Bwana, what's up, what's up everybody, how you doing, how you feeling man? It's your boy hapa Stefano Tem all the way from Tanzania 255. Miongoni mwa story kubwa kabisa ambayo ina trend kinoma noma. Hope hii itakuwa inaenda kufunga wiki ikiwa ni story kubwa kuliko zote ambazo zimeweza kutokea this time kwa mastaa wa kike. I don't know hata mpaka kwa masela nini na vitu kama hivyo, lakini hii ni miongoni mwa story kubwa ambayo inamhusu Irene Uwoya. Tunafahamu kuhusiana na Irene Uwoya ni miongoni mwa warembo. Ukiniambia Temwe, mtaja warembo watatu ambao wanawakubali kwenye tasnia ya Bongo Movie ama kwenye kiwanda cha burudani, basi kama namba 1 au namba 2 nadhani akosekani hapo Irene Uwoya. Ni miongoni mwa warembo ambao mimi nawakubali kinoma noma, kuanzia lifestyle yake, the way ambavyo anaishi, ni mtu fulani yuko poa sana. I don't know about you, nini maoni yako kuhusiana na Irene Uwoya? Hem, tuachie maoni yako. Irene Uwoya wewe unampa asilimia ngapi? Unamkubali kwa asilimia ngapi? Na kwenye mastaa wa Bongo ukiambiwa utaje list yako ya mastaa watano, nani ambaye anakaa namba 1 mpaka namba 5? Tuachie comment yako hapo chini bila kwenye comment section, like kwenye video, subscribe channel hii kama bado, tufollow kwenye mitandao ya kijamii, jina ni moja @TMTV. Bana, miongoni mwa story kubwa ambazo zina trend ni kuhusiana na Irene Uwoya kama nilivyokuambia, na sio leo tu ana trend. By the way, kwa ambao wanafuatilia tasnia ya burudani, wale wadau kabisa nadhani watakuwa wananielewa vizuri. Irene Uwoya ni miongoni mwa warembo ambao wamekuwa kitrendi since ameanza kufanya tasnia hii kitambo sana, au sio? Hasa miongoni mwa vitu ambavyo vina trend hivi siku za karibuni hapa ni kuhusiana na yeye kuweza kuweka wazi kwamba anatafuta mtu akuweza kumchekesha tu afu awe anamlipa. Lakini mbali na hiyo, alikuwa miongoni mwa watu ambao waliweka wazi kwamba yeye ni miongoni mwa mastaa ambao ni wa kike, ambao ukiachilia mbali masuala yote hayo ambayo mnayajua nyie, ambao mnayaongelea, basi ni miongoni mwa mastaa wa kike ambaye yuko tofauti kabisa na watu wengine sana. Nakwambia yeye siku ya Jumatatu anaitumia kwa ajili ya kuweza kupumzika. Imagine kwa asilimia kubwa, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, tena wengine mpaka Jumamosi na hiyo Jumapili tunapigika, lakini anakwambia basi Jumatatu yeye ndo anaitumia kwa ajili ya kupumzika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akawa na trend sana kwenye mitandao ya kijamii, na this time ameweza kujibu ama ametoa ujumbe ambao umekuwa gumzo sana, kwa sababu comment zimekuwa ni nyingi za mashabiki kwa namna tofauti. Nitashuka pia na baadhi ya comment za mashabiki, ila ameweza kuposti picha fulani hii hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuvaa miwani fulani hivi black. Unajua miwani, kuna ngoma fulani vya weusi nasema kama una chuki vaa miwani usione gere, gere weusi hatuna kwere. Kwa hiyo amevaa miwani ili asione gere by the way, lakini pia amevaa hii ya wadada ya ndani fulani, you already know ni tattoo kama zote, picha fulani vya Kinyamwezi kali kinoma, na chini akaisindikiza na caption ambayo anasema kwamba hamna kitu sipendi kama mtu anambie utaona, utaona nini ambacho sijawahi kuona. Mungu kaniumba na macho mawili yanaona vizuri sana. We nani? Nakwambia ushinde kwa jina la Yesu. Ujumbe umefika na nimekujibu, sina jipya la kuona. Alafu akaeka emoji fulani hivi za kuangalia kwa dharau kinoma noma, au sio? Bana, hii ni miongoni mwa posti ambayo naweza kusema kwa Irene Uwoya ina likes nyingi, lakini pia ina comment nyingi kinoma noma, na ni jibu ambalo la wazi kabisa la moja kwa moja ambalo limeonekana limemlenga mtu ambaye hajafahamika ni nani, unajua. Kwa hiyo comment zikawa ni nyingi za mashabiki, kila mtu amekuwa akiweza kutoa comment zake, kwa nini Irene Uwoya anasema haya na vitu kama hivyo, kwa sababu hapa katikati imeonekana na trend kinoma noma, magari kibao tofauti tofauti, anakuja na range na vitu kama hivyo. Ujue alikuwa na trend sana, yuko Dubai day to day, mtu anafly kwenda Dubai kama vile unatoka Dar es Salaam kwenda mkoa wote, au unatoka mkoa wote au sehemu yoyote, yani unavyoenda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kuweza kutrend hivyo, comment zikawa ni nyingi sana za wadau mbalimbali, ikabidi nishuke chini. Kuna huyu ambaye anaitwa Jamaica anasema nani huyo tena bosi, na kucheka kinoma noma. Kwa huku chini nikaona kuna reply nyingi kinoma noma. Huyu mwingine anasema I think itakuwa dada wa taifa ameshachafua hali ya hewa, noma kweli. Huyu mwingine anasema inabidi tuweze kujua ni nini ambacho kimemsibu bosi, mbona anatoa maneno makali kama hayo. Lakini pia mwingine anasema ashindwe na we mwenyewe kutukalia uchi ushindwe. Noma kweli. Lakini pia mwingine anasema bosi nitumie basi hata $100, noma kweli. Mimi natafuta kazi ya kuchekesha bosi wangu, I know unahitaji mtu akuweza kufanya uweze kufurahi. Lakini pia mwingine anasema walijua watakuchafua sasa ndo maana akasema ataona pole Irene maskini kweli sana. Lakini pia mwingine anasema huyu aliyekwambia hayo ndo kasha noma kweli. Mwingine anasema oi, imekaaje mnagombana mtaani mkija kuposti Insta mnaanza tena kupeana maneno kama haya.
Au umegombana na mtu. Huyu anasema vile watu wanasubiri sasa huo muda ufike. Au mwingine anasema dada wa taifa anasema mitambo iko tayari. Huyu anasema alikuwa anakuomba hela yule dada wa kuzimu. Da, noma kweli. Huyu mwingine anasema hakuna siri tena dada, umechafua hali ya hewa. Noma kweli. Huyu mwingine anasema Uwoya umetisha kinoma noma, maneno mazuri umeweza kuongea. Huyu mwingine anasema ndo nimejua leo kwa nini alisema hivyo. Ah, noma kweli. Huyu mwingine anasema dada wa taifa, umesikia ujumbe wako huu, noma kweli. Lakini pia mwingine anasema jamani, nimependa sana hii picha, umependeza. Noma kweli. Mwingine anasema hakuna star wa kike Tanzania ambaye namkubali kama Irene Uwoya. Mmetuchoka nyinyi mastaa, mnatuchukulia poa kila siku. Nyie ndo icons. Huyu hapa mwingine anaitwa Gemina Fashion anasema huyu naye anajikutaga anataka kuongelewa tu kila siku. Lakini pia mwingine anasema ashindwe kwa jina la Yesu, anaitwa Saiba. Lakini pia huyu mwingine anasema kuna vitu unaweza kuona ukamwona mtu kumbe unazidi kumtangaza kimataifa na biashara zake na mambo kama hayo. Lakini hakuna anaweza kukushusha endapo Mungu akiamua kukunyanyua. Irene Uwoya usijali, endelea kukomaa, pambana. Huyu hapa mwingine anasema usuperstar ni mzigo mwiba, jikaze dada, mtangulize sana Mungu kwenye kila jambo ambalo unalifanya, kwani yeye ndo muweza wa yote. Yesu Kristo wa Nazareti akutangulia kulinde milele na kupenda na kupenda kinoma Irene Uwoya. Huyu mwingine pia anasema Irene Uwoya mama Krishi, nakupenda kinoma, nakupenda sana, mtangulize Mungu, mfundishe tu mwanao kuhusiana na mambo ya Mungu. Anapenda jinsi ambavyo wewe ni mama bora na vitu kama hivyo. By the way, comment ni nyingi kinoma noma. Lakini pia nimeona hapa comment ya MK Tolo anasema kwamba nakukubali Irene Uwoya mama Krishi, hauna kabaya. Noma kweli. Lakini pia huyu hapa Rich Graphics anasema pia nakupenda sana Irene Uwoya, wewe ni mrembo, achana na hayo, wewe mtangulize Mungu, hakuna ambalo laweza kumshinda. By the way, inaonekana moja kwa moja kama vile Irene Uwoya kuna jinsi ambavyo ameweza kumjibu mtu. Wengine wanaongelea masuala ya muda na vitu kama hivyo. By the way, story ni nyingi sana mjini. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii Twitter, ukipita kwenye Instagram ndo so poa kabisa. Lakini pia hadi kwenye magroup group kunasemekana watu wanamzungumzia Uwoya sana kinoma this time. Na kama ulikofahamu basi nakufahamisha kuwa Irene Uwoya ni miongoni mwa madrama queens ambao wanatakiwa wa trend sana kibongobongo. Kama ulikofahamu, kuna kundi ambalo limeunganika kibongobongo la wadada ambao walikuwa wanaigiza bongo movie kwa pamoja wakajiita Drama Queens, ambapo ndani yake yuko Irene Uwoya, yuko Wema Sepetu, Jacqueline Wolper, yuko Lulu, Aunty Ezekiel pamoja na Bibi Kajala. Na ukiangalia vizuri sasa hivi kibongobongo hawa mastaa wote nilokutajia wana trend kinoma noma, yani wana trend worldwide na nje ya Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Ukiongelea kapo ya Kajala na Harmonize bana, unajua kabisa jinsi gani ambavyo Kajala this time anakuwa on peak akiposti vitu watu wanaofuatilia comment kibao na mambo kama hayo. Na this time pia nimeweza kuona kuna issue ya Ozu pamoja na Wema Sepetu na vitu kama hivyo na mambo kama haya ambayo yanaendelea kwa Uwoya, kina Lulu na wao wengine. By the way, ni miongoni mwa story ambazo huenda zikawa zipo kwa ajili ya hiyo Drama Queens na vitu kama hivyo. Kwa hiyo stories zinazidi kuwa nyingi. Kwa upande wangu mwenyewe nakuwa confused kidogo. Labda wewe uniachie na wewe maoni yako tuweze kujua unawaza nini kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema Irene Uwoya. Hebu just drop comment yako hapo chini bila kwenye comment section tuweze kuona wangapi mnawaza nini. Gonga like kwenye video, subscribe channel hii kama bado. I go by the name Stefano Tem once again. Kwa leo mimi nadhani sina la ziada. Nitaishia hapo. Till next time, enjoy. Bye bye. Ciao. Boom.